Siku ya leo tuliamka pamoja na kampuni ya Wachina wanaotengeneza barabara kilomita 39 kutoka Chunya mjini kwenda Makongorosi. Lengo kubwa la ziara yangu ya asubuhi ya leo ni kuona kwamba tunaendelea kusisitizana, kuelimishana juu ya janga hili la Corona. Kama ambavyo matokeo ya jana wote tumesikia, ni mikoa mbalimbali sasa wagonjwa wameweza kutambulika, pia wameweza kupatikana huko, na kwa mkoa wa Mbeya na sisi wagonjwa watatu wameweza kufahamika kwamba wana maambukizi ya Corona. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu sisi kama viongozi, elimu ambayo tunahakikisha kabisa kwamba itaenda kutusaidia kupunguza maambukizi ya Corona na si kuzusha taharuki zaidi. Basi niseme tu kwamba kwa kampuni hili ya Wachina wanaotengeneza barabara wana wafanyakazi wengi sana, zaidi ya 50, zaidi ya 100. Kwa hiyo tukaona kwamba basi ni vema kwenda kuangalia ni kwa kiasi gani wanaweza kufuata maelekezo ya serikali, maelekezo ya Wizara ya Afya ambavyo tunaendelea kupewa na viongozi wetu. Kwa kampuni ile basi tuseme tu kwamba wamejitahidi sana, kwa sababu wametoa elimu ya kutosha kwa wafanyakazi wawapo kazini, kwa sababu shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea. Wameweza kuhakikisha kwamba hizi barakoa wafanyakazi wote kila asubuhi wanapatiwa, lakini vile vile tumeweza kukuta pale ndoo za maji na sabuni. Kwa hiyo maji tiririka pamoja na sabuni yanapatikana muda wote, na mara mtu anapokuwa ametoka site basi akifika pale anaosha mikono vizuri. Lakini vile vile sanitizer tumeweza kuwakuta nazo, wapo vizuri, wanaweza kuona kwamba wote wanaoingia pale wanatumia sanitizer vile vile. Lakini vile vile tulipenda kuona kwamba kwa wingi wa wafanyakazi ulioko pale, basi pawepo na chumba maalum standby kwa ajili ya yeyote ambaye itaonekana labda ameweza kuonesha dalili za ugonjwa wa Corona. Kwa hiyo vyumba pale vipo na tumeweza kutenga vyumba viwili ambavyo viko full self contained. Kila kitu mtu akiingia basi anamalizia huko huko, just in case kwa kama mgonjwa ataweza kutokea. Kwa hiyo nipende tu kuendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Chunya na mahala pengine popote, tuendelee kufuata maelekezo tunayopewa na viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Waziri wa Afya tunamuona namna ambavyo hachoki kutuelekeza tena na tena. Basi tuweze kuendelea kusikiliza na kutekeleza namna ambavyo tunaagizwa. Tunamuona Mheshimiwa Rais naye ameendelea kutuongoza vema namna gani ambavyo tunapaswa. Basi wananchi wa Chunya, nipende kutoa wito tuendelee kushika taratibu zote ambazo zitatuepusha na maambukizi za ugonjwa huu, lakini vile vile tuendelee kumlilia Mungu. Mheshimiwa Rais alitupa siku 3, lakini sisi tuna uwezo wa kuendelea kila siku kila siku mpaka pale tutakapoona hali imeweza kutulia tukarejea katika maisha yetu ya kawaida. Basi wananchi wote tuendelee kusali sana. Sio lazima kwenda kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima sana. Kusali hata ukiwa tu na familia pale nyumbani unaweza kusali. Mungu yuko mahala pote. Tuendelee kumwombea pia Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na nguvu, aepushwe na magonjwa yote, aweze kuendelea kututumikia vema namna ambavyo tunamtaka. Lakini vile vile tuwaombee matabibu wetu ambao wanaendelea kushughulikia wale wenzetu ambao wamekutwa na hivi virusi. Basi Mwenyezi Mungu ili aweze kuwaepusha katika maambukizi na waweze kuwaokoa wale ambao tayari wamekutwa na maambukizi. Tuwaombee viongozi wote wa serikali kwa sababu tunapita maeneo mengi kwa ajili ya kutoa elimu. Basi Mungu atuepushe na maambukizi. Lakini maeneo yote ambayo tunafahamu kunakuwa na watu zaidi ya watatu wanne, basi tuendelee kuwa na tahadhari. Tusitishane kupeana taharuki, lakini tuendelee kupeana elimu kwa ajili ya tahadhari. Wenye maduka ya jumla pia anaendelea kutoa rai kwamba Unapoona basi wateja wamekuja wengi kwa muda mmoja, labda watu 10, 15, basi wengine wasubiri nje, iwe mmoja mmoja anahudumiwa, akitoka anaingia mwingine. Hata kwenye maduka ya rejareja vile vile, kuna baadhi ya maduka tunaona kunakuwa na watu kidogo wanapanga kafoleni, basi pasiwe na foleni za karibu karibu, watu tupeane nafasi. Lakini matumizi ya barakoa pia ni mazuri. Popote wale wenzetu wanaokwenda kununua vifaa vya matumizi mbalimbali, vema wakatumia barakoa ili kuhakikisha kwamba unajikinga na kupata maambukizi au wewe kuambukiza wenzako. Kwa hiyo kwa siku ya leo naendelea kusisitiza kwamba tahadhari ni muhimu.